Habari za leo, naomba unisikilize kidogo, wewe kiongozi wa dini, mtumishi wa Mungu mwenzangu. Nyakati tulizo nazo hizi katika taifa letu la Tanzania ni nyakati ambazo zinakuhitaji wewe, zinanihitaji mimi na zinamhitaji mwingine kutambua ya kwamba amani tuliyo nayo katika taifa letu hili, amani tuliyo nayo katika taasisi zetu za kidini, kwa maana ya misikiti, makanisa na kadhalika, kwenye familia zetu, yaani kila eneo, kila eneo, kila eneo katika taifa letu, amani tuliyo nayo, hata kama mnasema wengine kwamba hakuna amani, hata kama wengine wanasema kwamba hatuna amani, ila mimi nasema kwamba basi niseme amani hii ndogo tulio nayo, basi niseme hivyo, amani hii ndogo, japo mimi naona sio ndogo, ni amani kubwa tu. Amani hii tulio nayo ni kwa sababu ya maombi yako kiongozi wa dini, ni kwa sababu ya jitihada pia za kiserikali, na kwa neema ya Mungu taifa letu la Tanzania liko kama lilivyo. Kwa vile ninalenga kuzungumza na watumishi wa Mungu, viongozi wa dini, mashehe, mapadre, wachungaji, mitume na manabii, maaskofu na kadhalika, nirudie kusema kwamba tuendelee kutambua kwamba amani tuliyo nayo katika taasisi zetu za kidini, utulivu tulio nao, usalama tulio nao, fursa ya kufanya ibada, fursa za kukutanika tukazungumza, tukafanya vikao na kadhalika na kadhalika vya kidini na kitaasisi kwa maendeleo ya taasisi zetu, fursa ya vyuo kuendelea na shughuli zake, vyuo, mashule na kadhalika, fursa na hali iliyopo ya Mtanzania kutembea usiku, kutembea mchana, kuzungumza kama hivi ninavyozungumza. Fursa tuliyo nayo hii, viongozi wa dini tunapaswa tuwe wa kwanza kuithamini sana, kuithamini sana, tukijua kwamba wako watu ndani na nje ya nchi ambao wao mafanikio yao, ustawi wao, maendeleo yao, utajiri wao ni kutokana na machafuko. Breakthrough zao, upenyo wao wa kiuchumi ni kutokana na machafuko. Yaani kunapokuwa kumetokea machafuko sehemu fulani, taifa fulani, eneo fulani, kwao ni fursa. Ni kama unavyoona hivi, kwamba katika habari za uchumi wa kimataifa mbalimbali, kuna mataifa ambayo wao fursa zao za kiuchumi ni kutengeneza matatizo. Si unalijua hilo eh? Kuna mataifa ambayo wao fursa zao kubwa za kiuchumi ni kutengeneza matatizo.
Na wakishatengeneza matatizo pia wanakuwa solution solver. Solution au solution, kutegemea na pronunciation zako. Solver. Yaani wao wakishatengeneza matatizo alafu wanakaa pembeni, wanatengeneza mfumo wa kuyatatua yale matatizo. Which means wao matatizo ni fursa. Na kusudia kuzungumza na viongozi wa dini. Mungu akitusaidia haya, kila mmoja akayajua, tutachukua nafasi kubwa ya kusugua magoti na kuliombea sana taifa la Tanzania. Naposema kuliombea taifa la Tanzania, si kuiombea miti. Kuiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuombea idara zote, bila kusahau kuyaombea majeshi yetu, kuyaombea majeshi yetu kama watumishi wa Mungu, kama watumishi wa Mungu na kama waonaji. Naposema waonaji, namaanisha watu wenye uwezo wa kuona matatizo yakiwa mbali sana kabla hayajawadia. Na ndivyo tulivyokuwa tukiona na ndivyo tunavyoona. Ni kweli Mungu ametutumia mara nyingi kutuonyesha taswira ya taifa letu la Tanzania kwa wakati uliopo na wakati ujao. Asilimia kubwa taswira ya taifa letu Mungu anayotuonyesha inataka kuogopesha kidogo, lakini najua Mungu wetu ni mwaminifu, anatuonyesha makusudi ili tuliombee taifa letu, ili yamkini Mungu aliepushe katika yale ambayo inaweza sio mazuri. Ujumbe ni kwa watumishi wa Mungu. Message yangu ya kwanza ni hiyo, kwamba tutambue na tuende kutambua kwamba amani tulio nayo hii ambayo watu wanasema hakuna amani, ila mimi naiona kwamba ipo amani. Ipo kwa sababu ya maombi yako, ipo kwa sababu ya maombi yangu, na hivyo tuendelee kuliombea taifa sawa sawa. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kutokutumia maneno yetu, maneno yako mtumishi wa Mungu, maneno yako kuumba jambo baya kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Hilo ni jambo la pili. Nasema huu ujumbe ni kwa watumishi wa Mungu. Pointi yangu ya pili ni hiyo kwamba sisi kama watumishi wa Mungu kumsihi Mungu akatusaidia sana ili maneno yetu, matamko yetu yasije yakawa ni maneno ya kuumba jambo baya katika taifa letu la Tanzania. Kwa wale waumini wa Biblia, nadhani hata kwenye misafu mingine bila shaka maneno ya namna hii yapo. Biblia inasema kwamba kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2 pale, neno la Mungu linasema kwamba basi umetekwa kwa maneno ya kinywa chako. B yake linazidi kusema maneno kwamba umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Lakini kitabu cha Mithali hicho hicho sura ile nadhani ya 20 mstari wa 18, maneno matakatifu ya Mungu yanasema kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mstari mwingine unaofuata nasema hivi, tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake, na hawa upendao wa ulimi watashiba mazao yake. Mungu atusaidie sana. Yako maandiko mengi ambayo nikiweza kusema nianze kunukuu, tanukuu maandiko mengi sana yanayohusiana na uweza wa ulimi, maneno yanayoumbwa kutoka katika ulimi, especially distortion kutoka kwenye kinywa cha watumishi wa Mungu. Vinywa vya watumishi wa Mungu vinaumba, vinatengeneza kitu kinakuwepo, jambo linakuwepo, tukio linakuwepo. Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu na mimi kama mtumishi wa Mungu mwenzako, ombi langu ni hili. Pamoja na kwamba Mungu anatuonyesha mambo mengi kama alivyokwisha kusema, maana Mungu hafanyi jambo bila kulifunua, anatufunulia. Mara nyingi anavyotufunulia, mimi niseme anavyonifunuliaga mimi, nimefunuliwa mambo mengi sana katika taifa letu la Tanzania. Lakini mara nyingi baada ya kufunuliwa jambo, hatua ninayoichukua ni kuomba toba kwa ajili ya taifa la Tanzania na kufanya maombi rasmi, ili pale ambapo panaogopesha ujumbe wa kutisha, naomba rehema ili Mungu aweze kupisha mbali. Huyo ni mimi. Nasema Mungu hawezi kupisha mbali kwa sababu linapotokea la kutokea sio kwamba litampata yule. Unaweza ukampata yule, likampata yule, linapata yule na wewe likakupata na wewe. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima tuombe Mungu apishe mbali. Sasa basi, nyakati hizi tulizomo, mwaka huu 2025 kuja kufika Disemba, Mungu alishanionyesha hivyo kwamba kutakuwepo na pilika pilika nyingi nyingi sana. Lakini namshukuru Mungu, nishaomba toba, nishaomba rehema za Bwana, nishaomba msamaha mbele za Bwana kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya serikali na kadhalika na kadhalika, ili Mungu apishe mbali. Lakini pamoja na kwamba Mungu atapisha mbali, ila tutayaona mengi, matukio mbalimbali yatakayojitokeza, lakini yatatokea kwa viwango ambavyo havikukusudiwa, yani vinavyokuwa vimekusudiwa ni vikubwa, lakini kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya toba, kwa sababu ya rehema, kwa sababu ya kutokunena vibaya juu ya taifa, Mungu anaepusha. Kwa hiyo yale mnayoyaona yanatokea haya na haya na haya, haya yanakuwa ni madogo kulinganisha na yanayokuwa yamelengwa. Haya yanakuwa ni madogo kulinganisha na yanayokuwa yamelengwa, na yanakuwa ni madogo kwa sababu tayari watumishi wa Mungu tumebeba gharama za kuomba. Nihitimishe hivi, nyakati hizi za uchaguzi bwana, kuna vituko vingi sana. Watumishi wa Mungu wengi wamegeuza ndimi zao, maneno yao, kuumba mambo machafu, mambo mabaya, kutamka mambo mabaya dhidi ya taifa lao la Tanzania, dhidi ya serikali yao, dhidi ya rais wao, dhidi ya jeshi la polisi, dhidi ya majeshi yetu ya Tanzania. Hii ni kitu mbaya sana, Kitu kibaya mno, jambo baya sana, kwa sababu ndimi zako hizo, ndimi zetu zinaumba. Zinaumba. Hata kama Mungu amekuonyesha jambo, umelisema ndiyo, kulisema ni muhimu, kulisema ni muhimu, lakini chukua hatua ya kuomba na kufuta katika ulimwengu wa roho ili jambo hilo lisitokee. Ombi langu kwa watumishi wa Mungu, baada ya hayo, niombe tuendelee kulitamkia mema taifa la Tanzania. Tamka mema kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tamka mema kwa ajili ya Jeshi la Polisi la Tanzania. Tamka mema kwa ajili ya majeshi yetu yote. Tunapotamka mema katika ulimwengu wa roho, mabaya yanageuzwa kwa mema. Haleluya. Yaliyokusudiwa yanakuwa mabaya kuleta hatari yanageuzwa kwa mema. Maana apandacho mtu anavuna hicho. Jumbe ni kwa watumishi wa Mungu. Katika maombi yetu, katika ushauri wetu kama hivi ninavyoshauri, Mungu amekuonyesha jambo fulani kwa ajili ya taifa la Tanzania. Nyie mnaojiita manabii, nyie manabii wenzangu nyie. Nyie manabii wenzangu nyie. Unabii usiishie kusema mabaya. Usiishie kutamka na kuumba mabaya. Kisema, nimeshasema kwamba kusema ni sawa. Kusema Mungu anapokupa ujumbe lazima useme. Kama mimi pia ninavyousema ujumbe unaopewa na Mungu. Lakini pamoja na kwamba umesema huo ujumbe uliopewa na Mungu, basi chukua hatua ya kufuta, kuomba rehema na kufuta na kutupilia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Ili lile baya ambalo Mungu amelionyesha kupitia wewe lisitendeke, ijapokuwa umelisema ili watu wengine wachukue tahadhari. Tutamke mema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tutamke mema kwa ajili ya uchaguzi huu uanze salama uishe salama. Tutamke mema kwa ajili ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutamke mema kwa ajili ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengine yote yatakayofuata pale, Mungu anajua. Mungu atajua. Mungu atatusaidia, atatuelekeza. Atatunusuru, atanusuru taifa lake la Tanzania. Ni ajabu, mtumishi wa Mungu unaumba mambo ovyo ovyo, unaumba kwa ulimi. Unayoonyeshwa unayaumba tu, unayaacha hivyo hivyo. Usiache hivyo hivyo. Utakayoonyeshwa na Mungu usiache hivyo hivyo. Ingia mbele za Bwana, futa katika jina tukufu la Yesu, na Mungu atafuta na taifa litakaa salama. Usalama wa taifa ni usalama wako. Usalama wa nchi, usalama wako. Usalama wa rais ni usalama wako. Na ni usalama wangu. Mungu ibariki Tanzania. Amen. Unaweza ukasema amina pia na.